Kampeni ya Truphena Muthoni ya kutoa wito kuhifadhi mazingira, akiwavutia Wakenya wengi kwa kukumbatia mti kwa saa 72. Na sasa wengi wameifanya hulka, wakiitumia kama njia ya kuwapa watu ufahamu fulani ama hata kupata msaada wa kifedha. Wengine hawafanikiwi kukamilisha safari yao na kuishia hospitalini baada ya kuishiwa nguvu, jambo ambalo linalazimisha ama limelazimisha Wizara ya Afya kutoa onyo, tahadhari na mwongozo wa kiafya, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Susan Locho.
Kilichoanza kama wazo la kushangaza sasa kimekuwa changamoto ya taifa. Truphena Muthoni, msichana jasiri, alianza jaribio la kukumbatia mti kwa saa 72 na kuvutia macho ya Wakenya.
So when we have environmental degradation like floods and droughts, the victims have post-traumatic stress disorder.
Lakini msukumo ukawafikia wengi walioanza kukumbatia miti kwa kile wanachokiita kampeni ya uelewa. Lakini si kila jambo ni mchezo. Baadhi walianza kwa nguvu na kuishia hospitalini baada ya kuishiwa na nguvu na kupoteza fahamu.
He had started developing multi-organ failure.
Hulka hii inaweza kuwa ya kufurahisha, lakini hatari ipo. Wizara ya Afya sasa imetoa mwongozo wa kiafya na tahadhari kabla ya kufanya shughuli nzito kwa mwili. Wanaofanya majaribio ya kimwili wanapaswa kuwa makini kuhusu joto, kupoteza fahamu, upungufu wa maji, majeraha, wadudu, nyoka, ardhi mbaya, matatizo ya kisaikolojia na hewa chafu. Kulingana na Wizara ya Afya, walio hatarini zaidi ni wenye magonjwa yasiyogunduliwa, wanaoanza ghafla mazoezi makali bila maandalizi au kutumia chakula kidogo, virutubisho au vichocheo bila ushauri wa kitaalamu. Kabla ya mazoezi makali, wahusika wanashauriwa kufanya uchunguzi wa afya, kupima shinikizo la damu, sukari na mapigo ya moyo, kujadili magonjwa sugu na kukagua dawa zinazosaidia mwili kushughulikia joto au upungufu wa maji. Hatari hizi huwa na dalili kama vile kuchanganyikiwa, kuanguka ghafla na kuwa na ngozi kavu. Ikiwa dalili hizi zitatokea, wahusika wanashauriwa kusimamisha shughuli na kutafuta msaada wa kiafya mara moja. Susan Locho, Runinga ya TV47, Nairobi.